Na ninyi wazazi someni Biblia, itawalea. Kwa sababu msiposoma Biblia, maandiko matakatifu, ndio maana mtakuwa waoga. Ataniroga, atanifanyia nini? Na wenzenu watatumia udhaifu huo huo kuwatishia. Utashangaa mnagawa ardhi zenu bure kwa kukimbia, hapo mnamsahau Mungu wenu. Someni maandiko matakatifu, fuata vizuri mafundisho ya Mama Kanisa, kaa karibu na viongozi wenu, mkuwe kiroho, msijichanganye changanye huko na mambo ya ulimwengu. Mtachanganya imani kiasi kwamba hamtaelewa sasa mnaamini nini. Mtaona hata Yesu mwenyewe mnayemwamini mnamuona ni mdhaifu, wakati ameshinda, wakati ni mfalme wenu. Kwa nawaomba sana, kitakachofanya muweze kufaulu vizuri ni umoja wenu, upendo wenu, ushirikiano wenu. Lakini mkianza kutawanyika na kuzomeana na kusengenyana na kusemana, mtashindwa kwenda mbele. Kama nilivyowaambia hata wakati ule niliwaambia hivi hivi, hapa mko katone katika bahari. Sasa msiposhirikiana vizuri nyie, ni rahisi sana kutekwa na ni rahisi sana kusahau hata mafundisho yenu. Kwa hiyo nawaomba sana mliangalie hiyo. Kwa hiyo watoto hawa wamepata kipaimara, ndio maana nimewaambia makatekisa waendelee. Ninyi wenyewe mmejiona mlivyokuwa mnaenda. Wasimamizi wa kujua watoto wao wa kuwasimamia. Na makusudi nilikuwa nataka nisikie majina yanatajwa na wasimamizi. Sasa msimamizi anaenda, unaitwa nani? Sasa unamsimamia mtoto mfahamu? Wazazi na wasimamizi jifunzeni jamani. Kwa mfano kama sasa hivi sasa umeuliza mtoto wako anaitwa nani wa mbele yangu. Unapoenda nyumbani utamkumbuka? Utamfuatilia? Kwa hiyo mjifunze hilo. Na nawaomba makatekisa, mnapokaribia kwenye sakramenti kama hizi, wasimamizi hata wazazi wapate semina ili waelewe. Kwa sababu la sivyo tunaangaliana usoni, weka sasa mkono begani. Wengine wanaweka mikono yote miwili. Kawaida mkono wako wa kulia kwenye bega. Manake, na uwe nyuma ya yule unayemsimamia. Lakini leo mlivyoona nyinyi wenyewe watu walikuwa wanachomoa watoto wao huko huko wanavuta njoo. Kama nani sasa utajua nani anapata, nani apate. Kwa hiyo mliangalie hilo kwa umakini. Na kumbukeni kamati tendaji ilivyo, kuna mwenyekiti, kuna makamu mwenyekiti. Kama nyinyi mnasemaga, huwa mnasema mwenyekiti msaidizi. Kwenye katiba ya halmashauri ya walei hakuna mwenyekiti msaidizi. Kuna makamu mwenyekiti, ila kuna katibu msaidizi. Kwa lazima muwe na katiba ile, muifuate vizuri, ni yenu hiyo nzuri. Na ndio maana hata baba paroka anafuata katiba yenu hiyo kwa ajili ya kuwaongoza ninyi. Kwa hiyo mwenyekiti lazima ajue kwamba ana kamati yake ya malezi na familia. Na katika malezi na familia sasa watu walelewe kiroho na kimwili vile vile, ili wawe jasiri na ujasiri wa kutangaza imani yao, wasianze kuogopa imani zingine. Tunatishiwa. Ndio maana katika historia yenu hapa Lugoba mmewahi kuungana wakati fulani kumtimua padre hapa, niliwahi kusikia. Sisi wazawa, ametoka wapi huyo, atuamulie huyo. Sasa unaungana na mtu ambaye hana imani na wewe, si unazomewa wewe mwenyewe, unajitimua, unasema lione lijinga. Hey, ndio hivyo. Mtu ambaye hajui hata mafundisho ya imani yako, unakubali kuungana naye kumshambulia kuhani wako.
Sasa yaone tumeyaweza. Kama kuna jambo aliendi, ni ninyi Wakatoliki, ninyi ambao mnajua mafundisho yenu, mnajua imani yenu, na huyo kuhani wenu, kukaa pamoja, kushauriana pamoja. Sio toka tutakulele, ondoka tukutaki, sisi ni wazawa, mnaungana na watu wengine. Pana hiyo historia isije karudia tena hapa, hata mazingira yoyote yale. Ni aibu, ni aibu. Hata Baba Mtakatifu akisikia hivi anasema hivi, Lugoba iko wapi? Mtaonekana kwenye satellite nyie mnafanya mambo haya ambayo sio mazuri. Sasa jamani, nawaomba sana mpende imani yenu, mpendane ninyi kwa ninyi na makuhani wenu, ni watoto wenu, na kwa sababu hiyo msaidiane. Maanake ni aibu kama unaungana na watu wa imani nyingine mnaanza kumsengenya, kwa mfano kuhani wenu, au mnaanza kumsengenya Mkristo mwenzenu. Wanasema jamaa wanasali nini? Na kila siku mnasikia, pengine mnashika hata Biblia mnasali, inakuwa haileti picha nzuri. Kwa ushirikiano, upendo na kumpenda mtu si kumficha makosa yake. Kumpenda mtu ni kumwambia ukweli aende mbinguni. Ya tunapomwambia wewe bwana unatukwaza wewe, unamsaidia huyu aende mbinguni, na yule anayeambiwa akubali ila rekebisha, kwa sababu usipokubali makosa yako ni vigumu kurekebisha mwenendo wako. Tunasaidiana kwa mtindo huu. Kwa ndio upendo huo. Ukifanya kosa alafu mwanza he habari za leo, umefanya vizuri, ujue huyo hakupendi hata kidogo. Uzuri kwenye sisi tunavyo nani, tunasaidiana na vile vile tunapo hivyo tunaongozana kwenda mbinguni. Ndio lengo letu kubwa. Kwa nawaomba hilo mliweke vizuri, na kwa sababu hiyo msaidiane. Na baba paroko amenidokeza tu akasema wenga wa kufunga ndoa. Zingatia ndoa jamani. Yaani sisi hapa duniani ni wapita njia. Mwaka huu ni mwaka mtakatifu, tunaenda kuumaliza. Tumeneemekaje? Tumepata faida gani katika mwaka mtakatifu? Sasa hivi nimetangaza hija hizo za parokia yenu, lakini ziwe na matunda. Sasa tunamaliza hija, sisi ambao hatujafunga ndoa tumetangaza sasa tunafunga ndoa. Na ninyi kama parokia mseme sasa, kama parokia tunataka tuwe na ndoa ambazo vijana wetu na ndugu zetu watafunga tarehe fulani na tutakula pamoja hapa parokia. Haya ni matunda ya mwaka mtakatifu. Lazima uwe na alama ambayo itawafanya kweli tumetoka kwenye mwaka mtakatifu. Lakini mwaka mtakatifu unaisha sawa tu. Mwaka tena mwingine unakuja tena unaisha sawa tu. Tumekuwa jimbo tayari, huu ni mwaka, ni mwezi wa 7, sawa tu. Jamani, hapana, lazima tubadilike. Sawa jamani, nawaomba sana. Na ndio maana makatekisa hawa tunasema kwamba nilikuwa naongea na baba paroko hapa, tujue idadi katika parokia ya Lugoba pamoja na vigango vyake vyote wana makatekisa wangapi? Hata kama unamwomba mtu anasema naomba unisaidie kwa ajili ya makatekisa, wajue. Pengine kuna makatekisa wengi tu hawajafanya kozi hapa, waende kozi, kwa sababu leo hii ni ulimwengu mwingine, lazima wajue wanachofundisha. Maanake mnaanza kutazamana tu, sasa katekisa kufanya hivi, na yeye anakuangalia usoni na wewe unamwangalia usoni. Sasa amefanya mafundisho ili tuweze kwenda mbele, ni muhimu. Sasa dunia leo lazima tufanye hivyo, na waomba katika hilo. Kwa hiyo tukazane tuweze kwenda pazuri. Kwa mwenyekiti ana malezi na familia, kamati yake lazima uwe nayo, uunde kama ipo uunde na ionekane kwenye jumuiya zenu, na kuwepo umoja huo kutoka parokia na vigango vyenu. Na kama ndivyo waambieni, vigango hivi Muhakikishe vigango, kila kigango kina ardhi ya kutosha. Kesho na kesho kutwa tunataka vigango hivi viwe parokia. Ndio malezi sasa, mnalea vigango hivi. Makamu mwenyekiti ni mwenyekiti wa kamati ya liturujia, jinsi mambo yanavyokwenda huko, na makatekisa wanaingia huko, wajue hiyo. Lakini katibu anashughulikia haki na amani, kamati ya haki na amani, huyo ni katibu. Katibu msaidizi mafundisho ya dini na teolojia kwenye mashule kote huko, na katekisa naingia hapo vile vile. Mhasibu anakuwa ni mwenyekiti wa kamati ya fedha, mipango na fedha, ambao watawashauri kamati tendaji halmashauri ya walei tufanye nini, ndio watakaoandaa budget. Lazima tuende kwa budget. Wataandaa budget, watasema vyanzo vyetu vitakuwa hivi na hivi, tutafanya hivi na hivi, tutafanya chakula, tutakuwa na chakula cha hisani, tutakuwa na wadau kutoka sehemu mbalimbali. Tutegemeze parokia yetu. Na ndio maana nasema kama tunategemeza jimbo, tegemeza parokia. Tegemeza parokia inaanza sasa. Kutoka jana tumemaliza tegemeza jimbo, sasa saa hizi tegemeza parokia mpaka mwezi wa 6. Tutumie vizuri huo. Wa 7 tena tunaanza tegemeza parokia na tegemeza jimbo. Sawa jamani, naomba hilo tufanye vizuri, tutafanya vizuri, tutafanya vizuri na tutakwenda vizuri. Yaani yote haya ni kwa ajili ya kupenda. Ninapenda kile ninachokifanya ni cha kwangu, na kwa sababu kitanisaidia kwenda mbele. Na katika michango yenu mnayokuwa nayo msilimbikize. Yaani hata kama una 500 katoe. Hivi hivi unapunguza, yani kwa mfano hivi unapunguza 500 leo, kesho 1000.